Uhali gani popote pale ulipo, karibu katika sehemu ya tatu ya simulizi ya Daudi, mfalme wa taifa la Israeli. Simulizi inayohusu safari ya utumishi wa Daudi kutoka kuwa mchungaji wa kondoo mpaka kuwa mfalme. Wakati huu tutaenda kuona uhasama wa Sauli, uhasama wa mfalme dhidi ya Daudi, uhasama uliosababisha kutokea kwa mpasuko mkubwa wa taifa la Israeli, mpasuko uliopelekea mauaji ya watu wengi wasio na hatia. Uhasama wa Sauli na Daudi ulianza mara baada ya kumalizika kwa vita dhidi ya Wafilisti, vita ambayo ilimalizika kwa Israeli kupata ushindi mkubwa baada ya kufanikiwa kumwangusha Goliati na jeshi lake. Baada ya vita hii, askari wa Israeli walirejea makwao kujumuika na familia zao, jamaa na marafiki. Wakiwa wanarejea makwao, walipata mapokezi makubwa na ya kihistoria kutoka kwa maelfu ya watu waliokuwa wamejitokeza kuwapokea. Maelfu ya watu wakiongozwa na viongozi mbalimbali, viongozi wa dini, wa kiserikali na makundi mbalimbali ya kijamii, waliopokea mashujaa hawa kwa nyimbo, shangwe na vigelegele. Wakiwa katika kusherekea huku, sifa nyingi zaidi zilielekezwa kwa mfalme na Daudi. Kila mmoja alitamani kumwona ama kumshika ama kusikia sauti ya Daudi. Vivyo hivyo kwa mfalme, kutokana na furaha kubwa waliokuwa nayo. Basi baada ya mapokezi haya, kila mtu alirejea katika majukumu yake na shughuli za kila siku. Wakiwa wanarejea katika majukumu yao ya kila siku, wapo waliobahatika kupata promotion za vyeo katika jeshi na maeneo mengine, wapo waliopangiwa majukumu mapya na wapo ambao walirejea katika maeneo yao ya kila siku kama ilivyokuwa hapo awali. Daudi akiwa mmoja kati ya wapiganaji waliofanya vizuri kwenye uwanja wa vita, alipata bahati ya kuajiriwa rasmi katika jeshi na kutunukiwa wadhifa wa kuwa captain wa jeshi ama akida wa jeshi. Akida huyu alikuwa na mamlaka ya kuongoza askari wapatao 1,000 katika komandi yake. Alikuwa ni mmoja kati ya maofisa muhimu kwenye uratibu na usimamizi wa operesheni za kijeshi za kila siku kwa wakati huo. Lakini kwa umri aliyokuwa nao wakati huo, akiwa hana uzoefu wala mafunzo yoyote ya kijeshi, hapana shaka majukumu haya yalikuwa mazito kuyabeba. Lakini tofauti na ilivyodhaniwa, alifanya vizuri, na kwa sababu hiyo watu walizidi kumheshimu. Ikawa kwamba kadri Daudi alivyozidi kufanikiwa, hofu ilimwingia Sauli, akihofia huenda kijana huyu atakuja mpindua katika kiti chake cha ufalme kutokana na ushawishi mkubwa aliyokuwa nao. Basi kwa sababu ya ushawishi aliyokuwa nao Daudi, wivu ulimpata Sauli, akamchukia. Chuki za Sauli kwa Daudi sio kwamba zilianzia hapa, zilianza muda kidogo, zilianza mara tu baada ya kumalizika kwa vita dhidi ya Wafilisti. Ni kwamba baada ya kumalizika vita, maelfu ya watu waliokuwa wanasherehekea ushindi, Sauli aliwasikia watu wakiimba kwa kumpa sifa Daudi kuliko yeye. Mfalme alipata ghadhabu, alichukia, akasema, kuna nini atapata kama sio falme? Tangu siku hiyo Sauli alidhamiria kumuua Daudi. Hata maamuzi ya kumweka katika jeshi aliyafanya baada ya kushindwa kumuua. Mara baada ya hapo hakutaka kumuona, akamweka katika jeshi ili awe mbali na macho yake. Mfalme Sauli akizidi kusukumwa na chuki, alidiriki kufanya mauaji makubwa ya watumishi wa Mungu kwa sababu tu watu hawa walimsaidia Daudi. Mtu huyu alimuua Ahimeleki, kuhani wa Mungu, yeye na watoto wake wote isipokuwa Abiatari aliyenusurika mikononi mwa Daudi. Kwa sababu ya Daudi, watumishi wa Mungu wote waliandamwa na upanga wa Sauli. Basi baada ya jitihada nyingi za kumwangamiza Daudi kugonga mwamba, aliamua kuwatumia watoto wake kama chambo, akimtaka Daudi awe mkwe kwa kumwoa mmoja ya mabinti zake. Mara ya kwanza aliahidi kumpatia Merabu, Na mara ya pili alimweka Mikali. Sauli akasisitiza hahitaji mahali yoyote kutoka kwa Daudi, bali anahitaji govi 100 za Wafilisti. Alisema hivi kama mtego, akitaka kumtia Daudi mikononi mwa Wafilisti. Basi baada ya mambo kadha wa kadha, Daudi akasema, nisije nikauawa, kwa maana sina jema machoni mwa Sauli. Akakimbia akaenda mbali na nchi yake. Wakati huo Wafilisti walikuwa tayari wamejipanga kuwakabili Israel kwa mara nyingine. Muda wote ambao Sauli aliutumia kumwandama Daudi, wao walikuwa wanajipanga. Baada ya kushindwa katika vita ile ya kwanza, walikaa chini na kujipanga upya. Sauli akitumia muda mwingi kumwandama Daudi na watu wasiokuwa na hatia. Israel ikaingia katika vita kama mtu aliyekurupushwa katika usingizi. Mbaya zaidi, hawakuwa na ujasiri mbele za Mungu wao. Hapakuwa na kuhani, nabii wala mtumishi yoyote wa kuongoza, kwa kuwa watumishi hawa wote walikuwa tayari wameshauawa kwa upanga wa Sauli, na baadhi yao walikuwa wamekimbia, wengine walikuwa wamejificha kwa hofu ya kuuawa. Hofu kubwa ikamwingia Sauli, akaogopa, akatafuta hata mtu mwenye pepo wa uaguzi apate japo ubashiri nini kitatokea, kwa maana vita hii ilimtisha. Lakini hata kumpata mwenye pepo wa uaguzi haikuwa kazi rahisi, kwa maana hata wenye pepo wote walikuwa wameshauawa kwa upanga wake, na baadhi yao walikuwa wamekimbia na wengine wamejificha. Kama Waswahili wanavyosema, kifo cha nyani miti yote huteleza. Ndivyo ilivyokuwa kwa Sauli, hakuwa na pakushika. Sauli akiwa na wanaye watatu, Yonathan, Abinadabu na Malkishua, wote waliuawa katika vita hii. Ufalme wa mfalme asiyeamini, mfalme asiyejua moyo wa Mungu, ufalme wake ulishia hapa. Haikuchukua muda, Israeli wote wakamfuata Daudi, wakamtawadha kwa mfalme. Tuna mengi ya kueleza kuhusu Daudi, lakini alikuwa na ufahamu wa namna gani kuhusu Mungu? Alikuwa na moyo wa namna gani mpaka Mungu anadiriki kusema, nimemwona Daudi, mtu anayependeza moyo wangu? Hii ni sehemu ya tatu ya Daudi, mfalme wa taifa la Israeli.